Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sherehe za miaka 60 ya Muungano za funika gwaride makomando tarabushi vyakonga nyoyo viongozi Afrika kimataifa waipatano Tanzania. Samia agiza fuara zitekelezwe, uwajibikaji, wafungwa 1082 wasamehewa. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mvua zaleta balaa, 7 wafa Kilimanjaro, da yafunikwa na maji, barabara za fungwa. Samia TMA wahadharisha wananchi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwinyi agiza viongozi waumini wa muungano. Habari katika ukurasa wa 3. Karume, maridhiano yameimarisha utulivu wa kisiasa Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika waliomdhalilisha Kawambwa wakamatwa. Habari katika ukurasa wa 5. Kijiwe cha dawa za kulevya chateketezwa Arusha. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake mbele Jumamosi leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tudumishe na tusonge mbele, gwaride la wanawake, makomando Ruto, Ndayishimiye, Hichilema wanogesha sherehe za Muungano. Rais Samia ataja mambo matatu makuu. Haya hapa matarajio ya wasomi wananchi miaka 60 ijayo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akikagua gwaride la heshima wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano yaliyofanyika katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana. Mikakati kulinda usalama wa watoto mvua zikitikisa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4, wa 5 pamoja na ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika jinsi SH Amon alipopoteza umiliki wa nyumba ya ghorofa 8. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Aliyefungwa kwa kumkashifu rais hatua ya moyoni, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ataja mambo matatu kuenzi Muungano, viongozi Afrika wasema umejenga uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Watoto watatu wafariki dunia kwa kuangukiwa na nyumba usiku. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Polisi wa msaka aliyesambaza video ya kumdhalilisha waziri. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika PPRA ZPPDA zatia saini ili kuenzi Muungano. Habari katika ukurasa wa 4. Wakili, tatizo afya ya akili ni maumivu, mzigo mzito. Habari katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili. TAKUKURU yabaini rushwa ujenzi wa ofisi ya jiji Arusha. Habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili Yaliyomo limeandika kamati yafanya uchambuzi wa mifumo ya kodi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Waziri ataka kuimarishwa klabu za kidijitali shuleni. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika album ya Zuchu hiyo, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga hasira zote kwa Coastal leo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni miaka 60 ya Muungano, ujumbe wa Rais Samia kwa Watanzania. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Awataka Watanzania kudumisha amani, utulivu kwa kulinda tunu ya taifa iliyoasisiwa na hayati Julius Nyerere na Abeid Amani Karume. Awahimiza kufanya kazi kwa bidii kwa kuwa ndio kipimo cha utu. Awapa faraja waathirika wa mafuriko nchini. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Atoa msamaha kwa wafungwa 1082. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema tuna kila sababu ya kujivunia muungano wetu.
Tanzania imetokana na maamuzi yetu wenyewe. Taifa la Tanzania likiwa na watu wa makabila zaidi ya 120 wenye imani tofauti za kidini wanaounganishwa na lugha moja ya taifa ambayo ni Kiswahili. Gazeti hili limeandika Waziri Jafo aanika namna muungano ulivyokuza uchumi, habari katika ukurasa wa 18. Waziri Mkenda aeleza safari ya mafanikio sekta ya elimu, habari katika ukurasa wa 19. Mahundi ataka klabu za kidigitali shuleni, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi akoshwa na ubunifu UWT, habari katika ukurasa wa 5. Chanzo ongezeko la mvua, hiki hapa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wanawake Zanzibar watakiwa kuchangamkia fursa zao la mwani, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima, katika ukurasa wake wa mbele. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia, tuna kila sababu ya kujivunia muungano. Sherehe za miaka 60 usipime za pambwa na maonyesho ya kijeshi, wananchi uwanjani. Marais wa nchi za Afrika washuhudia umoja mshikamano wa Watanzania katika kuimarisha muungano. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Polisi yavunja ukimya sakata la Dr. Kawambwa, wawili wakamatwa kwa kumdhalilisha waziri huyo wa zamani. Habari katika ukurasa wa 3. NHIF tukta wateta kuhusu huduma za matibabu. Habari katika ukurasa wa 4. Wafungwa 1082 wanufaika na maadhimisho ya miaka 60 ya muungano. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Mwinyi, lengo la muungano ni kuimarisha undugu bara na visiwani. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele Jumamosi ya leo. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika vita ubingwa karata ngumu, Yanga imebeba taji mara 29 kwa sasa, inaongoza ligi mbele ya Azam na Simba, lakini kuna mchuano mkali wa nyota wa timu hizo tatu. Habari ni katika ukurasa wa 3, ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 13. Yanga ikiwa na jumla ya alama 59 katika nafasi ya kwanza, Azam katika nafasi ya pili na jumla ya alama 54, wakati Simba katika nafasi ya tatu akiwa na jumla ya alama 46. Championship mwisho ubishi, vita ya kiatu, wakati kuna mchuano wa kuwania nafasi ya pili, pia kuna ile ya mfungaji bora. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika EPL leo Jumamosi ni Liverpool vs West Ham saa 8:30 mchana Anfield. Man United na Burnley mchezo unapigwa saa 11 kamili Old Trafford. Aston Villa dhidi ya Chelsea mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti pia limeandika ligi kuu bara leo Jumamosi, Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union mchezo unapigwa saa 12 kamili jioni Azam Complex Chamazi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Magazeti ya habari mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma gazeti hili ni Azam Simba zawania historia muungano, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Yanga kujiuliza kwa Coastal Union leo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dodoma Jiji ya ng'ara nyumbani, Man City Arsenal mchuano mkali England, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, Simba yaivaa Azam fainali ya muungano bila Chama, ni baada ya miaka 20 ya mashindano hayo, huku mbali na mchezaji huyo pia itawakosa Henock Inonga aliyeumia katika mchezo wa dabi timu hiyo dhidi ya Yanga iliyochezwa Aprili 20 na Saido Ntibazonkiza. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 23. Yanga hasira zote kwa Coastal leo, habari katika ukurasa wa 23. Fernandez kufanyiwa upasuaji, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga Sports Club yashtuka yajipanga ligi kuu, Pamba FC yamuaga makala yamkaribisha Mtanda, Mkene Cup kulimwa vumbi Segerea. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo. Asante kwako tuchukua, asante kuwa nasi.